Hapana. Kwa maisha gani ambayo unayo sisi ambao tutulie.
Mimi nimeamua kutoroka.
Wewe unazungumzia mama kutoroka? Sio zako tayari.
Marahaba mwanangu, leo umenifurahisha. Ndio maana kusema mamu msomi kama baba yako. Umekaa ukapotea kama masaa mawili matatu, ukasema ah, mimi ni nani? Ngoja baba niende na malaya wake.
Imagine ingekuwa ndo baba wa yule mtoto, afu naye mwana akafanywa hivi. Hivi ingekuwaje?
Nishaanza kuleta habari zako. Eh? Mamu, hebu fungua mlango.
Shikamoo baba.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Umeshindaje?
Vizuri.
Kwa hapo umeniona nipo peke yangu, si ndio manake?
Ah ah.
Huyu mtoto mpumbavu huyu. Ana mtoto mjinga. Naona naongea na mamake hapo, sogea bibi. Hebu mangambo.
Hivi nikuulize wewe kitu. Eh? Mimi na wewe tunaendana?
Hapana.
Tunapatana?
Hapana.
Au unadhani salamu yako kwangu mimi ndo nini?
Huyu mpuzi, hebu. Haya mama, njoo kae. Wewe.
Baba.
Hebu usijifanye usijizime data kama yatuona sisi hapa. Unafanya nini hapa? Wewe. Unafanya nini hapa?
Baba, napakua chakula na njaa.
Unapoongea na mimi sauti naomba niisikie. Usiongee kama unaongea na mpenzi, umeshakuwa umeanza mapenzi, si ndio?
Hapana.
Mbona ongea kwa chini chini? Unafanya nini hapo?
Napakua chakula na njaa.
Una njaa. Kwa kazi gani uliyoifanya mndani? Naingia na mke wangu, wewe unashinda kumwamkia, leo unaniambia kwamba mama nina njaa napokuwa chakula. Unajua kama hii chakula?
Kwanza leti hapa nilijungu. Wewe la nini? Unakula unajua hela ya chakula? Si lipoje mtoto mwingine haina hata adabu. Wengine ukiona watu wazima kwani unanyanyuka unatoka, hata kama ni chakula unatoka ndio ukilia nje. Wewe umeng'aa hapo. Au unataka ndo baki na babako? Unataka ndo baki na babako?
Huyu mpuzi huyu. Eti anakuambia nakula chakula. Hujala nina njaa. Kwa kazi gani uliyoifanya mndani?
Kwanza toka.
Toka, si anaongea mamako wewe.
Toka! Mtoto wa siku hizi.
Toka, toka. Acha chakula. Mpumbavu wewe. Huyu mtoto ana adabu eti.
Si lipoje?
Mimi nilikwambia mamu, ukiniona nimeingia na mwanamke humu ujue ni mamako huyo. Sasa wewe unaita dharau. Unaacha kuamkiwa, baba shikamoo, baba shikamoo. Mpuzi wewe. Toka nje, toka nje, sijakwambia nenda chumbani, toka nje. Sikuhitaji kabisa hapa, mpuzi wewe. Ondoka zako huko. Huyu mpuzi. Basi basi mama, basi basi mama.
Kwani sipeke kwa mamake? Peke kwa mamake. Mtoto ametaka msemia, ametaka msemia mtoto wako ananiacha.
Basi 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 mama, basi basi mamangu. Huyu mtoto mjiwa tu tunamfuga wenyewe bwana, anaweza kutugombanisha sisi huyu.
Kwani simpeke kwa mamake? Wewe mpeke kwa mamake na mtoto kwa mama mimi aniheshimu. Yaani mtoto kabisa mimi namwambia sauti moja anisikii, lakini mdogo wangu Kisura mimi namwambia zaidi ya sauti moja, hata sauti simalizi anaondoka. Lakini mtoto wangu mimi au kwa sababu mimi sijazaa.
No, usiongee hivyo, usiongee hivyo, nakupenda.
Au kwa sababu mimi sijaenda leba, au kwa sababu mimi sijaenda bado ananifanyia hivyo. Mwanao kabisa Mariamu mtoto wa kumzaa mwenyewe lakini
Huyu mpuzi tu huyu. Na nachokuahidi.
Mabegi unamwandalia mwenyewe. Kesho anafungasha kijijini.
Na ukiniongopea.
Siwezi kuogopea mamangu, nakupenda sana.
Mwana nakupenda MSEBIA, nakupenda sana.
Nakupenda sana. Huyu tumemfuga wenyewe. Asikupe tabu huyu.
Basi kesho aende kwa mama yake.
Usijali.
Baba. Baba.
We mamu, nini bwana asubuhi yote hii?
Eh? Nilikuwa nataka hela shule.
Hela shule ya nini bwana, tumelala. Hili nao linakoroma. Wewe MSEBIA, mwanao huko ankuita.
Nini anasemaje?
Muulize huko binti yako anauliza mimi.
Ah, hebu acha bwana, hebu tulale bwana.
We mtoto bwana, msikilize. Aenda kutupiga mikelele mtanyanyuka hapa nimtie makofi. Msikilize.
We mamu.
Abe?
Unasemaje?
Nilikuwa nataka hela shule.
Unasemaje?
Hela shule.
Wewe jana umelala wapi?
Humu ndani.
Kwa nini ulishindwa kuniambia mimi kwamba baba anataka hela ya kesho shuleni?
Nilisahau.
Ndio maana nasema wewe mpuzi. Eh? Jana umelala hapo umeanza kuniambia baba hela ya shule kesho kuna mitihani. Sasa hizi unaniamsha wakati unajua kabisa tumelala sisi hapa. Shilingi ngapi natakiwa?
2000.
Ah. Siku nyingine sitaki upuzi huo, sawa?
Ah.
Ah. Ah. Mtoto mpuzi kweli yani. Ah. 2000?
Mm.
Ah, shika hii.
Wewe unampa 2000 ya nini? Unampa 2000 akati mdogo wangu Kisula yupo nyumbani, hajaenda shule, ananisubiri mimi dada yake nimpe hela na yeye mdogo wangu. Mimi nani nende shule, mtoto wangu asiende shule. Kulikuwa kuna viela huko. Na sivioni.
Unataka kumuongezea umpe 3000, unampenda siku hizi?
Hey, hey. Ehe, mdogo wangu Kisula vitakuwa vimedondoka hivi. Hivi hapa. We mamu, shika.
Eh?
Na hisi hapa inakutosha kwenda nao shule. Nenda shule.
Baba, hii haitoshi, kuna mtihani alafu usiku sijala.
Kwa hiyo sasa mimi kusaidieje? Shida zenu sio za kwangu.
Wewe umepewa shilingi ngapi hapa?
100.
Hasa 100 haitoshi.
Eh. Baba, sasa mimi njaa inaniuma.
Nini?
Afu kuna mtihani shule.
Kaza bwana, mtoto wa kike wewe, umesikia?
Wewe ina maana usikia anachoongea mamako? Mimi nilikuwa nakaa kijiji cha kwanza, tunaenda kusoma shule kijiji cha tatu. Sawa? Na tulikuwa tunatembea kwa mguu. Sina hata 100 ya kula, nasubiri nikitoka shule narudi nyumbani kula. Wewe umepewa mpaka 100, unaona ni ndogo. Mitihani kwani kuna kufundishana kula? Wewe umepewa hata 100 hii unaidharau?
Yeye nani asiende?
Kuna mtihani.
Wewe nenda bwana wewe.
Kwenye mtihani.
Ai.
Hebu toka, umepewa hela, ondoka huko. Toka hapo, usinisimamie mimi hapa.
Nenda.
Sisi tulikuwa tunatembea hata kwa mguu kusoma. Huyu ana akili huyu.
Na wewe ndio huo unampa mtoto wako hela ya shule mapema.
Ah, achana naye.
Afu unakoroma wewe. Mshikaji wangu.
Kazi ya jana hiyo.
Kazi ya jana. Unakoroma kaa nini?
Lala bwana, acha maneno mengi bwana. Kukoroma ulichonifanya unajua kizuri. Umenikimbiza kweli kweli. Hivi wewe kabila gani?
Tulale.
Kweupe tena.
Umechelewa, alibaki fungu moja tu kana mkaka maliza sasa hivi kaenda huko.
Ujue na nusu saa hapa nishasonga ugali. Nahangaika kutafuta mboga kila banda.
Wewe unaweka mauda mapema na wewe sasa samaki adimu.
Ah, nazingua bwana.
Ehe, afu nimekumbuka.
Bwana kama hela zako usinipe bwana.
Umekumbuka nini?
Hivi Kachuzo. Hivi mmepata ujasiri gani wa kumchukua msichana wa watu kama vile kumfanyia kitu cha unyama kama kile jamani?
Da. Sikia mambo kitu kimoja.
Ehe.
Yaani mtaa mdogo sijui niseme sijui mkubwa, lakini mama huko mtu anaweza kalala jambo lake moyoni, lakini kesho asubuhi akasikia watu wanatangaziana. Wewe taarifa hizi kakwambia nani?
Oho, ni mambo hivi. Wewe unafanya usiku lakini asubuhi watu tunajua mimi niko hapa kuna milango ya samaki na habari hizo nimezipata ndio nakwambia. Umepata ujasiri wa kutembea na yule msichana mtoto wake mdogo wale wanafunzi yule.
Tufanye hivi. Mimi hapa nakuja kununua nini? Dagaa tu. Kwa hiyo mambo yanahusiana na dagaa, mambo haya achana nao bwana.
Ah, sio kweli.
Yaani watu wa huku hata mtu awaze kitu kimoyomoyo, asubuhi atasikia watu wanatangaziana. Si mnajuaje? Sasa sikia ngombe kitu kimoja. Si wengine watoto wa Tanga tunaijua hiyo kazi. Kama nao unautaka sema.
Wewe koma eh.
Hii?
Nyo.
Nini sasa kama hutaki tufanye unafuatilia mambo yao kitu gani?
Yule mwanafunzi yule, naongeza yule kama mdogo wangu yule ni mwanafunzi.
Mimi mwalimu sasa, kama wewe mwanafunzi mimi mwalimu. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Yule si mwanafunzi anasema mtoto sijui. Kwa hiyo kama mtoto tuongeza kwenda watu wawili. Hebu usinifanye nilopoke vitu vingine ambavyo huvijui bwana.
Yaani yule watu wawili. Kwa hiyo mna maana kumbe mmemchukua mtoto watu wawili wewe. Mungu wangu. Sasa nilikuwa nalisubiria hilo. Mandhari umeniambia nenda kumfikishia taarifa babake mzazi.
Sasa kuna kitu nimekipata. Aliyekwambia nishamjua. Yaani nishamjua kabisa, sasa kazi anayo.
Sasa nakwambie ipo hivi ili swala hili na bota upolopoka nitafikishia baba yake mzazi. Nilikuwa nataka tu ufike hapo, nilikuwa napata kapo hapo. Kumbe mmejikanyaga. Yaani sasa mjisifia tumeanza watu wawili kabisa, yaani unaongeta mshipa huu hauoni.
Sasa sikia. Nimekaa nimeskuti, nimeshtuka. Aliyekwambia nishamjua. Kazi anayo.
Hey, sasa unaniambia shamjua kaza naye. Ndio nakwambia hivi.
Kazi anayo nakwambiaje? Kazi anayo. Kama huyo baba yake mamu tu kazi aliipata pata. Sasa huyo kazi anayo.
Mama alipata.
Na dagaa wako sitaki, yaani utakuja kuniona na dagaa tena hapa, sijui unanielewa.
Hebu sio hapa sijaelewa babake mama alipata pata.
Kazi aliipata pata. Mwanzo kuondoka mpaka tunaondoka mtoto wake zani ilikuwaje? Sitaki kitu kimoja. Sina muda kukuelewesha kitu usichokijua. Na hutoniona tena na kanyaga kwenye hili banda kwa kununua dagaa. Yaani unajua kununua dagaa kwa naweza kunipandisha na maneno ya ajabu. Babake mamu kazi aliipata na huyo sasa kazi anayo.
Baba samahani.
Nini tena?
Nilikuwa ninataka niende kwa mama.
Unataka kwenda kwa mama? Unataka uende kwa mama. Ukafanya nini? Alafu kisha enda.
Baba naona nakosa haki zangu za msingi kama mtoto wa kike humu ndani.
Wewe mamu. Mamu. Hebu niangalie huko. Pumbavu. Mimi nani yako?
Baba yangu.
Kwa mimi hapa ina maana nakunyanyasa, si ndio maana yake?
Hapana.
Haya, mahitaji gani ambayo wewe unayakosa humu hadi umpeleke uende kwa mama huko?
Baba umri wangu ushapita kukaa na wewe.
Oh. Kwa hiyo mtoto ana umri wake special wa kuishi na mzazi wake, si ndio maana yake?
Hapana.
Umri gani ambao unauzungumzia wewe? Au unataka kwenda kufanya malaya kama unavyofanya mamako? Ndio unataka hivyo, sio? Sasa
Basi samahani baba kama nimekukera.
baba kama nimekukera. Wewe mamu, kulalua. Mimi mamu sio mbaya wako. Mimi nataka mwanangu usome. Uwe kama babako. Angalia mitihani yako hii. Angalia ujinga huu. Unafeli shuleni, kumbe unamwaza mamako kichwani. Eh? Hey, nataka niende kwa mama. Wewe. Niangalie huku, niangalie huku. Nitakunasa kibao. Wewe mpumbavu, kuna kitu unakikosa humu ndani? Kuna kitu unakikosa humu ndani? Nitakularua kibao. Nitakularua kibao. Umeshaanza vya aibu aibu hivi, najua tu umeshaanza mapenzi. Si ndio? Hebu toka, toka, toka.